Sababu dhambi ya siri huwa ni kama mwiba. Ukitaka kuingia uweponi inakufinya chui. Unakumbuka yule mtoto yule mzee nje ya ndoa umemficha mume wako. Unabubujika, unaingia rohoni, unapotaka kuzama unakumbushwa. Unakumbuka ulivyotoa mimba mwaka jana. Unataka kuzama, sema unakumbuka umeuza kiwanja afu zaka hujatoa. Pale pale maombi yanakata pap, unarudi mwilini tu. Unaishia patakatifu, lakini patakatifu pa patakatifu unashindwa kuingia. Ukitaka kuzama anakukumbusha shetani. Unaona ile message ya jana umeandika mlembo hujambo, nimekumisi na sio mke wako. Maombi yanakata pale pale. Huwezi kufurahia uweponi. Shetani anatumia vitu vingi kukuzuia. Yuda alikuwa ni mwizi na hakuishia kuiba, akaenda kutafuta fedha ili wa maadui wa Kristo wapate nafasi ya kumkamata Yesu. Na mwisho wake ulikuwa mbaya, kwa sababu Yuda watu wengi walimlani kwa sababu Yesu walijua ni mtu mwema, lakini mwisho wa siku alizomewa na watoto mtaani, kwa sababu Yesu alikuwa anawapenda na wanyenyua na wabariki. Aliwalisha watu 5,000 mikate, samaki, nini, wakampenda watu wengi. Ni wale tu viongozi wa dini ndio walimchukia kwa sababu waliona amekuja kufanya mapinduzi, lakini wengi walimpenda na akazomewa akakimbia. Yuda akaona dunia inamzomea, hana pa kwenda, akachukua kamba akajitundika. Kamba ilikuja kukatika, alikufa kwa kuanguka, akapasuka matumbo. Kifo chake kilikuwa kibaya. Lakini kwa nini? Kwa sababu hakutafuta kukaribia uwepo wa Mungu mapema, akakana mambo ya siri ambayo mwisho wa siku yalidhalisha madhara kwake. Kwa kwenye maisha yako sikubali kukana mambo ya siri ambayo yanatengenezeka mbele za Mungu aliye hai. Itakuwa ni kizuizi cha kuingia kwenye uwepo wa Bwana. Mungu atusaidie sana. Pale patakatifu pa patakatifu kulikuwa na pazia la hekalu linazuia. Lakini siku Yesu alipofufuka, waliokuwa hekaluni wakaona lile pazia limepasuka pa. Watu wakaona patakatifu pa patakatifu, lakini hakuna aliyekufa. Kwa nini? Maana yake sahihi, kupitia Roho Mtakatifu tunaweza kwenda viwango vingine kama tuna kiu ya kwenda. Haleluya. Haleluya. Wangapi wana kiu ya kwenda viwango vingine, kukaa uweponi mwa Bwana? Kuna wimbo mmoja huwa wanaimba watu wa praise, si nana limba, natamani nikae uweponi mwako siku zote, niutazame uzuri wako, nikae hekaluni mwako. Wewe umekuwa kanisani, uko tu hapa, uko ua wa nje, uko patakatifu, hujawahi kuingia uweponi mwa Bwana kwa sababu humtafuti Mungu ipasavyo. Hauombi, haufungi, hauishi maisha matakatifu, hausomi neno, haupuuzi maneno ya kuvunja moyo. Wewe upo upo tu, huwezi kuingia. Pazia la hekalu limekwisha kupasuka. Pazia la hekalu limekwisha kupasuka. Kila unaye kiu na aje kwangu anywe. Pazia lilipopasuka, maanake tuko free kwenda kwa Mungu wetu aliye hai, kumtafuta Mungu na anaonekana kwenye maisha yako. Jenga tabia kumtafuta Mungu aliye hai. Uingie patakatifu pa patakatifu. Na tunaingia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ukisikia viwango hivyo, unasikia kumpenda ndugu yako katika Bwana. Unasikia hata kama ungepata bilioni 1 ya fedha, kutoa zaka milioni 100, wala haiumi. Haiumi. Mwingine anatoa lakini anabaki na maumivu. Da. Yaani siku ya ametoa zaka kubwa kuliko ambaye hajawahi kutoa. Anasema da, yani hela ambayo nimetoa nyingi kidogo. Nyingi kwa kweli. Sasa unaongea vya nini? Ile umeteketeza hupasi kuiongelea, maana sio yako. Tunateketeza kwa kutoa. Haleluya. Kilichobaki ndicho chako, ambacho sio chako na kiongelea cha nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. He, unajua mimi tangu Januari mpaka Disemba nimetoa zaka nyingi, sadaka nyingi. Wewe una matatizo. Mbona hesabu za kwako unasema za mwingine? Hizo ni za Mungu, sema za kwako. Hii ni dalili ya chemecheme mbaya. Tunapotoa wengine hata hatukumbuki, tumeshateketeza. Majivu huwezi kuhesabu, tumeshateketeza. Haleluya. Yaani ukiingia uweponi mwa Bwana, vya mwilini havitakusumbua. Eti siwezi kwenda kanisani, mume wangu hajanunulia nguo mpya. Huyo yuko ua wa nje, hajawahi kufikia patakatifu patakatifu. Aliye rohoni haangalii sana mavazi.
Yale alionayo ameyafua, amepiga pasi na tosha. Hayo mengine yatakuja baadaye, lakini Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Haleluya, haleluya. Tunatamani wote tupite katika ua wa nje, tuingie patakatifu, halafu kanisa zima tupenye, tuondoke hapo twende patakatifu pa patakatifu, tuondoke hapo twende viwango vingine, patakatifu pa patakatifu. Ukifikia viwango hivyo wachawi watakuogopa, ukifikia viwango hivyo baraza watakuogopa, ukifikia viwango hivyo malaika walinzi wataongezeka kwako, ukifikia viwango hivyo maombi yako yatakuwa na nguvu, kwa sababu Bwana atatembea na wewe, kwa sababu Mungu atatembea na familia yako. Mungu aliye hai hatakuacha, kwa sababu utakuwa umeenda kwenye anga zake. Wangapi hapa wana kiu ya kutembea na Mungu aliye hai? Nauliza mchana wa leo, ibada ya asubuhi ya leo, wangapi wana kiu ya kutembea na Mungu aliye hai? Wawapo kazini, wanapoendesha magari, wawapo nyumbani, wanapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ili Mungu aliye hai atembee na wewe. Nami nakuombea leo ibada hii ya kwanza, ya kwamba usikae kwenye mazoea tena. Hama ua wa nje leo, hama ua wa nje leo, hama patakatifu. Tunataka wote tuingie patakatifu pa patakatifu, maana hekalu alile pazia limepasuka, ili mimi na wewe twende mbele za Bwana, ili mimi na wewe uso wake Bwana ututangulie, ili mimi na wewe tujawe Roho Mtakatifu, ili mimi na wewe tutembee uweponi mwa Bwana.
Ni Mungu.
Yule Yesu mtenda miujiza anatenda maajabu katika kanisa la EAGT Mlima wa Faraja chini ya Askofu Aidan Mabuga. Usipange kukosa katika ibada zetu za uponyaji na kufunguliwa kila Jumapili saa 9:30 jioni hapa hapa EAGT Mlima wa Faraja, ilipo Nyerere Road, Mchicha, Tazara, jijini Dar es Salaam. Karibu waabudu nasi Jumapili hii. Ibada ya kwanza ni saa 12:30 asubuhi. Ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Na kwa maelekezo zaidi jinsi ya kufika, tupigie simu nambari 0755 65 67 49 au 0687 00 99 17. Watu wote mnakaribishwa.